CCM oye! Kwa jina naitwa Nevi Sanga, nakaa nyumba namba 7 hapo chini. Kwanza nashukuru kupewa nafasi. Nianze sekondari. Sekondari tumejenga kwa muda wa miaka 3, ina form 1 mpaka form 3. Tulienda halmashauri wakatuambia kile kiwanja kina watu 4. Tukawatafuta wale wabibi tukawapata, tukaenda nao kwa mheshimiwa mbunge. Wakasema milioni 56, mbunge akakubaliana nao milioni 46. Nikajenga kile kiwanja. Kwanza kabla ya hapo tukajenga kile kiwanja, tukaenda halmashauri, wakasema ile shule inabidi ijengwe Mji Mwema. Mji Mwema wakashindwa kwa sababu mimi na diwani tumeshaweka kiti hapo Kamaka, hatujakaa nao. Tumeweka kiti tukaanza kujenga ile shule. Ile shule saizi ina form 1 mpaka form 3. Tumejenga shule tumemaliza. Tukawa tunadaiwa milioni 46, tukalipa milioni 26. Alipofika mwenezi tukaenda kwa mkurugenzi tukasema haiwezekani hawa wananchi tulipe milioni 26 na zingine zibaki, halmashauri imelipa hela zote. Hapo vipi? Wananchi si mmesaidiwa? Tuje hospitali, dispensary ile pale tumenunua kiwanja kwa mama Mwigune, bahati mbaya ametangulia mbele za haki. Tumetafuta yule mama mpaka tumempata, tumejenga zahanati yetu ya Kitisi. Hospitali tumeshaweka mabwe na maodi ya kulala watu. Tuna milioni 10 zimeingia za wazazi. Mtakaponipitisha tunaanza kujenga wodi la kina mama. Alafu pili,
CCM oye! Tumesema hakuna kushangilia.
pana mfereji Lupila. Mfereji ule ulikuwa na miaka, alikuwepo Mheshimiwa Ali alipita. Ule mfereji umejengwa na unamalizika kwa mita 300 zilizobaki, unakuwa mfereji imara. Kwa Lupila ikilikuwa kilio kikubwa, mfereji wa maji tumepigana, nimepigana mpaka mfereji unajengwa. Mfereji haujengwi, unajengwa. Basi mwe na amani. Tumejenga kisima pale chini kinaitwa Nevi pale. Tumejenga kisima, wananchi wa Kitisi na Lupila wanaendelea. Pia kuna mwaka jana kuna mama aliangukiwa na nyumba, nikampigia mkuu wa mkoa akatoa hela, nikasimamia nyumba haijajengwa, imejengwa. Nyumba imejengwa. Kwa hiyo tushukuru sana. Kuna lami kama 2 hivi tumezijenga, bado kumalizia. Sasa hivi utelezi Lupila hamna, lami hazipo, zipo. Basi tuje Kitisi. Kitisi tumefanya miundombinu, tumenunua maturubai kama mnavyoyaona. Haya ni maturubai ambayo nimechangia na mimi kununua. Pia Kitisi Kisingile kuna barabara ambayo inatoka kwa Msosi, ilikuwa kubwa, ilikuwa na korongo kubwa sana, tumejaza kifusi. Sasa hivi barabara inaenda vizuri na kilichobaki ni mifereji. Tuje Goligota pamoja na Rajabu Mahakamani. Ofisi zote za serikali nimesimamia kujenga na mchango wangu upo. Kwa hiyo tuje Goligota. Goligota barabara imesumbua, limewekwa daraja, bado mfereji mmoja. Mfereji ule mmoja tumeipitisha mwezi wa 10, wanaanza kutengeneza. Hapo vipi jamani? Mfereji ule unaanza kutengenezwa mwezi wa 10, tumekaa bajeti TARURA, kwa hiyo wanaanza kutengeneza. Bado hapa shuleni tumekaa pamoja na wadau, tunaanza kujenga fence, watoto wetu watakuwa wanasoma.
Muda umekwisha.
Asante.
Muda umekwisha.
Lakini swali langu, naitwa Mama Mbilinyi Febronia Gracian Mwanyika, natokea kata hii ya Kitisi. Swali langu ni kwamba Mheshimiwa Nevi Sanga, umeongoza kwa muda mrefu, lakini nitaka kujifunze ni kwa nini kata ya Kitisi ina shule ya msingi moja tu wakati kata zingine zina shule zaidi ya moja. Utatusaidieje tukikupa ridhaa ya kuongoza miaka mingine mitano?
Swali, kata Kitisi haina eneo. Ukienda kule mpaka ni pipeline, ukija huku mpaka ni A1. Tuombe mbunge atakayepita, tumwambie atuombee Soko la kimataifa kipande tuweke shule ya msingi.
CCM oye! Omba kura.
Kwa heshima na taadhima, ndugu wajumbe, naomba kura zenu kwa ujumla. Akina mama, naomba kura zenu. Naomba kura zenu wote muweke kwa Nevi Sanga. Wengine hatujajaliwa kuongea, ndio hivyo hivyo, lakini matendo mbele. Mungu awabariki sana, awape wepesi. Asante sana.
CCM oye!
Kata ya Kitisi ni miongoni mwa kata zilizokuja baadaye kutoka kwenye kata mama. Ni kweli kata ya Kitisi kimtazamo ina vitu vyote vya msingi, hasa shule ya msingi, tuna shule ya sekondari, tuna zahanati. Nimeshataja kwa jina, naitwa Daudi Michael Nyagawa. Hivyo ni vitu ambavyo kimtazamo hata ukimuuliza mtu yoyote, hivyo vitu kwa kata ya Kitisi tunavipata huduma hizo za msingi, shule ya msingi, shule sekondari na zahanati. Pia kata Kitisi ina muonekano, japo si kwa ukamilifu kwa sababu nyumba haiwezi kujengwa siku moja, ina miundombinu ambayo inaweza ikatuunganisha kwa mitaa yote sita. Swali kwako, sasa hivi umeomba kupewa ridhaa kwa awamu nyingine, wewe huulizi wapi uingie wapi utoke. Umejipanga vipi kuhakikisha kata yetu ya Kitisi inakuwa na sura ya maendeleo sawa na kuwa katika hali ya mji kama ilivyo jirani na mji? Asante sana.
Ambalo litakuwa la Chama cha Mapinduzi. Nimejipanga kujenga mifereji. Mifereji hamna, lakini lami tumepata, na nimejipanga vizuri kuweka mifereji sehemu zote ambazo zimebaki.
Ndugu wajumbe, mimi nina swali kama ifuatavyo kwa mgombea. Kwanza, kwa majina yangu naitwa Abdon Komba, wengi wanapenda kuniita Zolo Mani, Zolo Mwamba. Sasa maswali yangu ni kama ifuatavyo. Tumekusikiliza, hakuna sera uliotuambia. Ina maana unatuomba ridhaa kwa miaka 5 huendi kufanya kitu chochote? Maana umeongelea mambo uliyoyafanya. Sera zako ni zipi ambazo utaenda kutekeleza sisi wajumbe tushibe tuje kukuchagua wewe kama diwani? Asante.
Nashukuru kwa swali zuri. Kwanza nimeanza kueleza vitu ambavyo nimevifanya. Pili, nimeeleza vitu ambavyo nitaenda kufanya, labda ukusikia. Na muda ukawa umeisha, dakika 4 zikawa zimeisha.
Ambavyo nitakwenda kuvifanyia kazi endapo mtanipa ridhaa. Kipaumbele cha kwanza ni uchumi. Kwenye uchumi nitajikita namba 1, ajira na fursa mbalimbali zitazotokea katika halmashauri ya mji Makambako nitahakikisha nazipambania na zileta Kitisi. Kipaumbele namba 2, nitahakikisha tunakuwa na kitega uchumi, tutajenga soko ambalo litakuwa ni chanzo cha mapato ili kuwapunguzia wananchi mzigo. Kipaumbele namba 3, nitahakikisha mikopo ya 10% inarudi hapa kwenye vikundi ambavyo tutaviunda. Namba 4, nitafuatilia gawio la mapato ya kata yetu. Huduma za kijamii, nitatunza na kuboresha vyanzo vya maji vilivyopo ndani ya kata yetu kama chanzo cha maji cha Rajabu Mahakamani pamoja na Rupila. 3, utambuzi wa mipaka katika kata yetu hususani mtaa wa Rupila ambako tunapakana na kata ya Majengo. 4, hichi kipengele namba 2 kwenye huduma za kijamii, kuhamasisha michezo na kuibua vipaji kwa vijana katika kata yetu. 3, kipaumbele cha elimu, kuhakikisha shule ya msingi ya Kitisi na shule ya msingi Kahawa na shule ya sekondari ya Kitisi zinafanya vizuri kuibua kukuza ufaulu katika kata yetu. Nitaomba kupitia vikao vya baraza madiwani tuweze kuongezewa shule ya msingi katika kata yetu ya Kitisi. Miundombinu, tutajenga mifereji katika barabara zetu zote ili kuhakikisha barabara haziharibiwi. Mfano mfereji mkubwa wa Mahakamani kwa chini pamoja na mfereji mkubwa wa Rupila ambao unapokea maji Magodauni na Mwembetogwa, kuhakikisha unatupa maji katika chanzo cha maji au mfereji mkubwa wa bonde letu.
Kuboresha barabara zote zilizopo ndani ya kata ya Kitisi na kuhakikisha barabara zinajengwa kwa kiwango cha lami ambacho kitakuwa kinakidhi mahitaji. Tatu, tutahakikisha stenti inaboreshwa ili kuiweka stenti yetu ikiwa safi salama ili kulinda mtaa wetu. Afya, kuhakikisha wahudumu katika zahanati yetu wanatoa huduma nzuri. Na namba mbili, tutahakikisha wahudumu wanakuwepo na vifaa tiba vinakuwepo ili kuhakikisha kata yetu inakaa vizuri. Mwisho kabisa, naomba niwaambieni tutahakikisha tunajenga barabara ambayo itaunganisha lami kubwa hii ambayo imetoka DS na kwenda inashuka mpaka iunganishe, itashuka mpaka ambapo imetoka inaungana na ya stenti kwenda.
Lutumo ni mwenezi wa tawi la Mwalimu Nyerere. Nimeona umesema utajenga mifereji na miundombinu. Tawi la Mwalimu Nyerere tuna mgonjwa wa mfereji ambao mpaka sasa ni hatari sana kwa wananchi. Tumekuwa tukiahidiwa miaka yote mpaka sasa. Utatusaidiaje ili kuwanusuru wale wananchi ili wasipate maafa wakati wa kifuku?
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! UWT moto moto! Viva vijana viva! Akapus pus! Utelezi wa mlenda, uchungu wa mwana. Naomba nikujibu ndugu katibu mwenezi wa tawi la Goligota kama ifuatavyo. Kwanza naomba utambue uchungu wa mwana aujuaye mzazi. Umelia kilio hichi mbele ya hadhara hii. Sasa mimi nikipewa ridhaa ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi ndani ya kata yetu, jambo la kwanza nitahakikisha katika hivi vikao vikuu vya maamuzi na kuwa ni mtu jasiri ambao naweza kuongoza njia kuhakikisha tunatatua hiyo kero ambayo mmelia muda mrefu. Bahati nzuri umekiri kwamba mmelia hiyo kero ni ya muda mrefu. Sasa njia bora ya kuhakikisha tunatatua huo mgogoro ni kuhakikisha mnamchagua Nestor Alfred Sanga, kiongozi jasiri, muongoza njia. Ni mtu mmoja tu katika kata yetu. Sasa nataka nikwambie vikao ambavyo tutadili navyo kutatua huo mgogoro. Kikao namba 1 ni kikao cha Kamaka ambacho kamati ya maendeleo ya kata. Hichi kikao manake wenye viti wa mtaa wenu husika wa Goligota atakuwa ni mjumbe. Pili, kikao cha pili ni baraza la madiwani la halmashauri ya mji wa Makambako. Sasa kwenye hicho kikao tukimtuma mtu dhaifu atashindwa kutengeneza hoja mbele ya watu wenye akili timamu, kwa sababu tunakaa na watu wasomi pale. Manake matatizo yote ambayo tunatoka nayo sisi wanasiasa katika kata zetu tunabidi tuende tukawakilishe kwa viongozi ambao ni wale wataalamu wetu.
Mgombea, rekebisha, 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 rekebisha kauli. Wote maana yake wenye akili timamu, wengine ni vipi?
Asante sana. Nashukuru sana kwanza kwa kuteleza hapo.
Weka vizuri.
Unajua ukinogewa kwenye maiki hapa ni patamu sana. Ninapozungumzia wenye akili timamu, samahani nilikosea hapo. Sasa kwenye baraza la madiwani tunakaa na wataalamu. Sawa. Sasa tukiwa tumepata kiongozi ambaye atashindwa kutengeneza hoja za msingi kuhakikisha na kutetea, kwa sababu pale keki ya taifa ni hii moja. Yule mwenye nguvu au mwenye pawa ya kutetea hoja kuhakikisha wananchi wake wanatatuliwa huo mgogoro ndio ambayo maendeleo watapelekewa. Sasa mimi najiweza na najiamini, kwa hiyo nikikaa pale lazima niwatetee wananchi wangu. Goligota oye!
Swali la tatu kwa mgombea.
Kwa majina naitwa Egidi Beni Ngaralikwa, natokea mtaa wa Lupila ndani ya kata ya Kitisi. Ndugu mgombea, umesema wewe utatatua, utahakikisha unaweka vizuri mipaka ya kata ya Kitisi. Swali hili naona ni la muda mrefu. Kuna wenzako ambao walikuwepo walishindwa. Sasa swali langu, wewe ndio unaingia leo, utatumia mbinu gani ili kuweza kuondoa mgogoro huu kati ya Majengo na kata ya Kitisi?
Mapinduzi. Kwanza nikutoe wasiwasi kabisa mwenyekiti, unapozungumzia Diwani ni mtu anayeingia kwenye vikao vya ndani kabisa katika baraza la madiwani, ambao ndio halmashauri yetu ya mji tunakaa kule. Sasa kwenye kikao cha baraza la madiwani kule kuna wataalamu wa mipango miji. Sasa tukimtuma mtu dhaifu atashindwa kufuatilia zile ramani za mipaka yetu. Ndio maana tunajikuta miundombinu tunakwenda kujenga kwenye kata zingine, ili hali wale wanang'ang'ania kwamba lile eneo ni la kwao, kumbe sio la kwao, kwa sababu tulionaye mtu ambaye tulimpa dhamana ya kuhakikisha haya mambo anayafuatilia vizuri alikuwa hawajibiki kuhakikisha ile mipaka wakati wanagawa na kufuatilia ramani alikuwa afuatilii vizuri.
Swali la pili kwa mgombea.
Naitwa Amosi Mwandondwa Mwasamala. Nina swali moja kwa mgombea. Mimi swali langu ni moja. Kitisi ni eneo ambalo ni kama ni kivutio au ni eneo ambalo ni kitovu cha Makambako. Tumekuwa na msiba wa muda mrefu juu ya stendi, na umesema kipaumbele chako itakuwa ni stendi. Unatuhakikishia vipi sisi wananchi wa kata ya Kitisi kwamba utalifuatilia kwa kina jambo hili?
Sasa mwenyekiti wa mtaa wa Kitisi, na naamini umewakilisha umma wote wa Kitisi, niwaambieni kitu kingine cha msingi cha muhimu ambacho inabidi mkae mtafakari. Ninapozungumzia stendi, tunazungumzia hili swala ni swala la kitaifa, na swala la kitaifa la stendi, mipango yote inaratibiwa bungeni. Sasa ili tuweze kuhakikisha stendi yetu inakaa vizuri au inaboreshwa, namna bora ya mimi kupushi hili jambo likae, mimi ni kupiga kelele kwenye vikao vya baraza la madiwani na kumwagiza, kwa sababu tukimaliza kwenye vikao vya baraza la madiwani tunampa makashablasha mbunge tutakayemchagua. Tukichagua mbunge ambaye ataweza kutetea ile hoja bungeni, maana yake atapiga kelele kule bungeni, serikali waziri husika wa serikali atahakikisha analeta hiyo stenti katika halmashauri yetu ya mji wa Makambako. Umenielewa cheni ya maendeleo hapo mwenyekiti?
Omba kura. Omba kura kwa wagombea.
CCM oye! UWT moto moto! Viva vijana, viva! Uchungu wa mwana. Naomba niwaambieni wana Kitisi, ninapoomba kula hii aminini ninachowaambia. Mimi ni kijana niliyezaliwa Kitisi, nimekulia Kitisi, ninakaa Kitisi, nimejenga Kitisi. Kwa hiyo elimu niliyoipata kule nataka nije niitumie vile vile Kitisi, kwa sababu wazazi wangu mmenisomesha. Sasa ninaomba kula zenu zote kama mnavyosema umoja wa mama wanasema UWT moto moto. Sasa wanavyosema moto moto manake unawaka hivi. Naomba mwage kula, mwage kula kwa Nestori Sanga. Viva vijana, viva! Utelezi wa mwana. Sasa uchungu wa mwana au uchungu wa mwana. Sasa mimi ni mtoto wenu. Kama mna uchungu na Kitisi, lazima muhakikishe mnakijali kizazi cha Kitisi ambacho kitaleta maendeleo hapa. Asanteni sana, naombeni kula zenu za ndio kuhakikisha tunaisongesha Kitisi mbele.
Asante, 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 asante.